Mpendwa, mpendwa katika Yesu Kristo, mpendwa, mpendwa katika Yesu Kristo, nataka nikwambie katika siku ya leo kwamba japo mpendwa, leo kuna mamilioni na mamilioni ya makanisa, kuna mamilioni na mamilioni ya masinagogi mpendwa, kuna aina nyingi za imani, aina nyingi za imani mpendwa, aina nyingi za mafundisho mpendwa, kuna dini mbalimbali katika dunia hii. Nataka nikwambie hivi mpendwa, nataka nikwambie kwamba japo kuna aina mbalimbali za kuabudu na kumwomba Mungu mpendwa, nataka nikwambie hivi kwamba bado njia ya kwenda mbinguni ni moja tu mpendwa. Njia ya kweli ya kwenda mbinguni ni moja tu, na njia hiyo lazima uijue katika siku ya leo. Nakwambia kwamba njia hiyo ni Bwana wetu Yesu Kristo, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na kipindi leo unapomkataa Yesu Kristo, ukimkataa Yesu Kristo aliye hai mpendwa, tayari wewe umekosa mbingu. Kwa hiyo hauwezi kumtambua Mungu, hauwezi kumwona Mungu, hauwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni kama hauna huyu Yesu, Yesu aliye hai. Ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ndugu mtazamaji, na wewe unayenisikiliza, na wewe unayenifuatilia katika vipindi hivi ninavyo vya neno la Mungu ninavyokuletea katika chaneli hii, mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na ninakushukuru sana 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 ndugu mpendwa, wewe ambaye umeona kwamba hii ni sehemu sahihi ya kupokea chakula sahihi cha kiroho mpendwa, kwamba hii ni chemichemi ya maji ya uzima inayobubujika, inayokufanya mpendwa nawe upate bubujiko la chemchemi ya maji ya uzima ndani yako mpendwa. Unaona kwamba unakipokea kile ambacho ulikuwa ukipokea, labda kanisani kwenu, labda kwenye dini yako mpendwa, kwamba tayari hapa imekuwa ni sehemu sahihi ya kupokea chakula cha kiroho na chemchemi hiyo ya uzima mpendwa. Barikiwe sana, barikiwe sana. Nakumbuka pia wape ndugu na jamaa na marafiki waache kufuata mafundisho mengi ya uongo mpendwa, maana yapo mitandaoni. Waache kuwafuata manabii na mitume wa uongo ambao wako mitandaoni. Waache kuwafuata walimu wa uongo walioko mitandaoni hapa mpendwa, wanaowahubiria injili za kubarikiwa na kutoa. Mpendwa, sisi tunakuhubiria kwamba uishi maisha matakatifu na uendelee kuishi katika nuru ya ulimwengu huu ambaye ni Yesu Kristo aliyetufia msalabani na akafufuka siku ile ya tatu. Sasa mpendwa, mimi nina furaha kubwa sana kukuona tena ukiungana nami katika siku ya leo katika kuyapokea maneno ya Mungu ninayokuletea katika siku ya leo. Mpendwa, barikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ninakutamkia baraka za kimungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Aliye hai, yule aliyeshinda kifo na mauti, yule aliyetupa mamlaka juu ya pepo wachafu, yule aliyetupa mamlaka juu ya magonjwa ya kila aina mpendwa, ninatamka ushindi. Labda wewe umekuwa mgonjwa, labda wewe umekuwa unateseka katika maisha yako, wewe umeona hakuna msaada wowote katika siku ya leo, ninakutamkia ushindi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwa wewe umechagua njia iliyo sahihi kumwamini Yesu Kristo na sio mwanadamu tena. Labda umejaribu njia zote, umejaribu kwa watu wote, mitume na manabii, wamekupa mafuta mengi, wamekupa vitambaa vingi, wamekupa maji mengi, lakini mpendwa, unaona kinachotokea ni ujambazi. Wamekuwa ni jambazi wanaokuibia. Umeuza vyote ulivyokuwa navyo, kochi ulizokuwa nazo ndani ya nyumba umeshauza, godoro ulikuwa unalalia umeshauza, vitu vya kukalia sebuleni umeshauza, hata vyombo vizuri vya kuwa navyo umeshauza kwa kuwapelekea hawa mitume na manabii wa uongo, ili kwamba wakuuzie maji yao, wakuuzie vitambaa vyao, wakuuzie mafuta yao. Mpendwa, hayo yote hayo mpendwa, ni mambo hayo, hizo ni taratibu za waganga wa kienyeji, kwa sababu ninaposoma neno la Mungu hakuna sehemu ninapoona neno la Mungu linaniambia kwamba tuwe tunaenda kununua maji ya upako, ninasema kwamba tuwe tunaenda kununua Vitambaa, kwamba tuwe tunaenda kununua vitambaa mpendwa, kwamba tuende kununua maji, kwamba mpendwa tuende kunyoshwa vitu, kwamba tu watu wachungaji au mitume au manabii watembee juu yetu, watukanyage kanyage, kwamba ndio hapo ndio tunapokea uponyaji, kwamba ndio utakatifu, kwamba ndio kumtii Mungu. Mpendwa, hayo yote ni waganga wa kienyeji, ni waganga wa kienyeji. Sasa mpendwa, toka kati yao. Oh, come out among them. Come out among them mpendwa. Oh, wewe kuja kwa Yesu, kuja kwa Yesu Kristo aliye hai. Anakupenda sana Yesu Kristo, hapendi wewe uumie hivyo. Labda umeumia sana, labda umeteseka sana, labda umehangaika sana. Mpendwa, sasa ni wakati wako wa kuona neema yake Yesu Kristo ni ya namna gani, na hiyo kutokea kwako lazima wewe ujionyeshe kwamba wewe sio kitu. Wewe umpe maisha yako yote, umkabidhi maisha yako yote Yesu Kristo mpendwa, ili kwamba yeye akutumie kama kifaa na chombo chake mpendwa. Sasa ni muda huu, sasa ni siku ya leo. Oh, mpokee Yesu Kristo, mpokee Yesu Kristo. Acha kuishi maisha ya feki, acha kuishi maisha ya kuigiza igiza. Pendwa, mpokee Yesu Kristo aliye hai, mpokee Yesu Kristo aliye hai, mpokee Yesu Kristo aliye hai katika siku ya leo. Oh, acha kufuatisha mambo ya kidunia, acha kufuatisha mitindo ya kidunia. Pendwa, tunaona watu Wakristo wengi, tunaona Wakristo wengi, hata wengi wao ni watumishi makanisani, wamepotoka, wamepotosha na wengine katika makanisa, wanawaambia kwamba muige mitindo ya kidunia, kwamba ni kileo, kwamba ni dunia ya kisasa. Oh, lakini wanasahau kwamba Mungu wetu aliye hai habadiliki, yeye ni yule yule jana, leo na hata na milele. Mpendwa, hata mbadilike wanadamu kiasi gani, yatabakia ni yule yule mpendwa. Na Yesu yule aliyekuita mpendwa, oh, yeye ni mtakatifu mpendwa, yeye ni mtakatifu. Ndio maana nakwambia uishi maisha matakatifu. Cha ajabu sasa katika siku hizi tunaona mambo mengi ya ajabu, tunaona potoshaji wa kila aina mpendwa. Katika maeneo yote ya maisha yako kuna hali ya upotoshaji. Oh, kuanzia jinsi ya kuvaa, jinsi ya kujipamba, jinsi ya kujiremba, oh, jinsi ya utoaji. Pendwa, kuna potoshaji katika maeneo yote ya maisha yako, na ndio maana mpendwa, ninakwambia katika siku ya leo umpokee Yesu Kristo na usome neno. Oh, dini la kweli mpendwa ni Yesu Kristo. Maana katika siku hizi mpendwa, kuna dini nyingi sana katika ulimwengu huu. Wawepo wa Sabato, kuna wa Anglican, oh, kuna wa Baptist, kuna wa Lutheran, kuna wa Pentecost, kuna wa Roman Catholic, kuna wa Sabato, kuna Waislamu, kuna wa Buddha, kuna Wasiki wanaoitwa Sikh katika mataifa hayo ya bara la Asia huko. Mpendwa, dini ni nyingi sana mpendwa, ni nyingi sana, lakini mimi nakwambia dini ya kweli mpendwa ni wewe kuwa na Biblia hii, kuwa na Yesu, Yesu Kristo aliye hai, mwana wa Mungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aliyekufia msalabani. Yeye peke ndiye ndio aliye na mbingu. Acha kuamini, acha kuamini wanadamu mpendwa. Na mimi sisemi ni kwamba uniamini kwamba mimi ndio njia ya kweli mpendwa, na kuletea neno. Wewe unachoamini unakuja hapa kupokea neno, maana hapa ni chakula cha uzima. Na hili neno lazima likujenge, likuimarishe, likuinue kiroho mpendwa. Oh, uwe zaidi karibu na Yesu Kristo aliye hai, aliye hai, Yesu Kristo. Sio kwamba hukuniamini mimi mpendwa, wewe hautaki kuwa na imani ndani yangu, kuwa na imani katika Yesu. Umwamini Yesu Kristo, mwamini mpendwa, mwamini yeye aliye hai, mwamini Yesu Kristo, mwamini yeye aliye hai mpendwa. Oh, Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, na sio mimi mpendwa. Mimi si kwamba ukiniamini mimi sina mbingu kwa ajili yako mpendwa. Kwa hiyo mwamini, mwamini Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo mpendwa, mwamini Yesu Kristo katika siku ya leo. Katika siku ya leo, acha kuamini mitume na manabii zako, acha kuwakimbilia mitume na manabii zako.
Oh, wengi mnasafiri, unatoka Marekani mara uende Afrika. Oh, kuna mtumishi wa Mungu sijui anaitwa nani. Oh, utoke Afrika mara uende Canada. Oh, uende Australia, mara sijui uende Ujerumani, sijui uende Uhispania, sijui uende Italia. Oh, kuna mtumishi wa Mungu maarufu. Oh, anaponya magonjwa, sijui anafanya miujiza, anatoa upako. Uende Nigeria. Mpendwa, acha huyo sio Yesu mnamtafuta. Yesu yuko sehemu zote. Yesu yuko kila mahali. Yesu yuko ndani ya nyumba yako. Yesu yuko ndani yako mpendwa, maana wewe ni hekalu la Mungu, wewe ni hekalu la Bwana. Sasa ndugu, ewe ndugu unanisikiliza mpendwa katika Yesu Kristo, ninakusihi kwamba umpokee Yesu Kristo, oh, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, katika siku ya leo, katika siku ya leo, katika siku ya leo, katika siku ya leo mpendwa, mpokee Yesu Kristo. Pokea Bwana, pokea Yesu Kristo, pokea Yesu Kristo. Madini ni mengi, dini ziko nyingi mpendwa, makanisa yaliyoko katika dunia hii sijui kama hata kuna idadi, sijui kama wameshafanya utafiti ili kwamba mtu aje tuambie kuna makanisa milioni ngapi katika dunia hii, lakini mimi ninavyoamini ni mamilioni na mamilioni, maana kila mtu anaibuka anakuja kufungua kanisa, anataka watoaji, anataka watu watoe sadaka, na haya makanisa yote mpendwa wanafungua ni kwa sababu wanataka sadaka, wanataka sehemu kujikusanyia mapato mpendwa. Maana ukimwangalia Yesu Kristo alikuwa hana kanisa. Ukimwangalia Yesu Kristo alikuwa hana kanisa, anasema hili ni kanisa lake langu. Sasa kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo yeye mwenyewe aliyetoka mbinguni, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyetuumba sisi wote wanadamu, hakuwa na kanisa kijumba, hakujenga kijumba akasema hili ndio kanisa, ndio kanisa mpendwa. Kwa nini? Ndio akasema kwamba sisi ni hekalu takatifu la Mungu, kwamba sisi miili yetu. Sasa cha ajabu wengi wetu hatujui hata hii miili yetu kuitunza kama hekalu la Bwana. Ndio maana tunavaa kama malaya, ndio maana tunaonekana kama shetani. Watu tunataka tuambie kwamba Yesu na shetani wanakaa ndani mwenye hili mwili, japo tunaona shetani kwamba Yesu yuko ndani. Hapana, huo ni uongo. Hapana, huo ni uongo mpendwa. Lazima tumuone Yesu, lazima tumuvae Yesu Kristo, lazima tuvue matendo yetu ya giza, lazima tuvue matendo yetu ya giza, lazima tuzivue dhambi zetu mpendwa. Tuzitupilie mbali na tumuvae Yesu Kristo aliye hai. Mpendwa, nakwambia utoaji wako sio kibali cha kwenda mbinguni. Mpendwa, kutoa kwako hakukufanyi hakukutakasi mpendwa. Kutoa kwako mamilioni ya pesa sio kutakasika. Unaweza kuona mtumishi yuko mtandaoni anaomba msaada. Mimi mnibariki wapendwa, nataka kufungua kujenga nyumba, nataka kuanzisha madhabahu, mnibariki wapendwa. Kwamba kutoa wewe unadhani kwamba utatakasika mpendwa? Hapana, hapana. Hiyo sio njia ya kutakasika, hiyo sio njia ya kutakasika mpendwa. Kutakasika ni kumvaa Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo aliye hai, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, aliyetufia msalabani mpendwa. Katika siku ya leo unaponisikia, unaponisikiliza ndugu, unaponiangalia tazama, usikie sauti ya Yesu, sikia sauti ya Mungu ikiongea na wewe. Acha kuwa wa dini mpendwa, acha kuwa wa kanisa. Maana wengi wenu mnaenda kanisani, labda manabii wenu anatoa pesa nyingi, labda mtumishi wenu, labda ni mchungaji wenu, askofu wenu, yani ni msomi sana, labda hata na kazi serikalini. Wengi ndio maana mnaenda. Maana tumeona sasa hivi mifumo ya aina mbalimbali na makanisa ya aina mbalimbali, makanisa ambayo ni ya wasomi sana, wanaanza kusema hey, unajua mtumishi au unajua mchungaji mwenzangu, mimi kanisa langu nina wasomi wanaofanya kanisa, wanaofanya kazi serikalini, nina wasomi wafanyakazi wa serikali 50. Kwa hiyo kumaanisha kwa lugha nyingine yeye anakuambia, yani mimi napata sadaka kwa uhakika. Unaona hapo ndio makanisa tulionayo sasa. Ndio maana nakwambia mpendwa, acha kwenda kwa mtu wa makanisa haya. Mimi sisemi usiende kanisani, lakini nakwambia imani yako isiwe kwenye usomi wa mtumishi wenu na mhubiri wenu, maana tunawaona wahubiri wengi wenye viburi vya ajabu, viburi vya ajabu, majigambo, majivuno. Nimesoma theolojia, usione hakuna kitu kigumu kama kusomea theolojia. Nani alikwambia mpendwa?
Ninapoona hapa, ninaposoma neno la Mungu, sijawahi kusoma sehemu, ila wewe kama uliona mpendwa, basi utuambie na wewe, utuambie ni kitabu gani? Oh, ni katika mtume yupi? Oh, labda ni Agano la Kale au wapi ambapo Yesu mwenyewe alisema kwamba ili kwamba wewe upate kibali cha kuwa mtumishi lazima uende kusoma theolojia. Pendwa, oh rabasa rosa tatabora bashandelele borabasa. Oh mpendwa, uliona wapi Yesu mwenyewe akasema kwamba mwanadamu ili upate kibali cha kimungu, kuhubiri neno la Mungu lazima uende theolojia, kwa sababu wale ndio watakufundisha vizuri ujue neno la Mungu. Nani alikwambia? Ulisoma wapi? Kwenye injili gani kwamba ndio tuwe watumishi wa Mungu? Ulisoma wapi? Na kuuliza ndugu mpendwa, na unatazama sasa. Pendwa, nakuambia katika siku ya leo hauhitaji kibali cha mwanadamu kumtumikia Mungu, na ndio maana neno la Mungu linasema yeye Yesu Kristo aliye hai, yeye Yesu Kristo huyu ninayemhubiria kwako, ambaye anataka uishi maisha matakatifu, utubu dhambi zako, uachane na njia zako mbaya mbovu, uache maisha yako, uishi maisha ya kisomi, kuwa wa dini za kisomi. Hey, tuna dini za kisomi, wanaenda ni maprofessionals, wasomi. Oh, nina wanasheria 5 katika kanisa langu, nina mahakimu 3 katika kanisa langu. Hey, makanisa ya kisomi wacha mpendwa, maana neno la Mungu linatuambia hivi, yeye aliye hai, oh, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo anayekuhubiria anasema yeye, mpendwa, yeye huyu Yesu Kristo anawafanya wengine kuwa nabii, kuwa mitume, kuwa nani, kuwa nani. Lakini katika siku za leo pendwa, nani, makanisa yameshakuwa ni makampuni. Kwa Kiingereza tunasema zimeshakuwa institutions or organizations. Kwa hiyo wewe kwamba uwe mwajiriwa katika ile kampuni, na wewe lazima uwe mwanachama wa kampuni zile. Mpendwa, sasa hii haiendani na maneno ya Mungu. Sasa mchungaji, mpaka mchungaji anapewa kibali katika lile shirika, anapewa kibali na shirika, na ndio maana wale wachungaji wengi sasa hivi wameshaanguka, sio kwamba wanapenda mpendwa. Ndio maana waombee, ombea mchungaji wako, ombea mchungaji wako asifuate, aache kufuatwa na hizi roho za maaskofu, roho za umilikaji. Wanataka kuwamiliki kama vyombo vyao. Wame kama ofisini, miguu wamefanya hivi, wanasema vikumi vije tena kwa fujo. Kwa hiyo watumishi, wachungaji, baada ya kumhubiri Yesu Kristo wanahubiri sadaka na utoaji wa kubarikiwa na kunini. Yote hivyo mpendwa, sio kwamba wanapenda, kwa sababu wengi, wengi wanaogopa nitapoteza kazi. Sio utumishi tena, ni kazi ile. Maana unapoogopa kufutwa kazi au kufukuzwa, maana ile ni kazi. Anayekufukuza ni mwanadamu. Je, ni Mungu amekufukuza? Na ndio maana mpendwa, hapa tupaangalie sana, tupaangalie sana. Sasa mpendwa, na wewe ndio maana nimekuja kwako na kwambia acha kuwa dini hizi, acha kuwa dini hizi mpendwa, acha kuwa dini, acha kuwa dini, acha kuwa dini mpendwa. Oh, mimi ni Muislamu, oh, mimi ni Mpentekoste, oh, mimi ni Mwanglikana, mimi ni Msabato. Oh, orodha inaendelea na kuendelea, haina mwisho. Madini mengi, madhehebu mengi mpendwa, katika dunia hii ya leo, madhehebu mengi katika dunia hii ya leo hauwezi hata kuyahesabu. Angalia watumishi wangapi, wengi wanaanza kujisifu, mimi nimefungua kanisa Afrika, mimi nimefungua kanisa katika nchi, katika taifa la Kenya, nimefungua nina makanisa Marekani, nina makanisa sijui wapi. Mpendwa, na nikwambie wazi kwamba hicho sio kibali cha kwenda mbinguni. Angalia hao watu na wanyanyasaje mpendwa. Hey, hao watu umewapa wasimamia hao makanisa watumike. Je, wanamtumikia Yesu Kristo au wanamtumikia yeye wewe? Hey, maana ndio tunaona watumishi wengi wa siku hizi wanawatumikia maaskofu wao kwa sababu ya pressure wanazopewa na maaskofu. Hey, mpendwa, lakini sasa injili ya kweli haihubiriwi katika hali hizo, maana wewe lazima uchaguliwe na Yesu.
Anakufanya wewe, na ndio maana hata wewe unaweza kuona hubiri mitandaoni, lakini unaona watu wanaanza kutusi, wakwambie nini. Pendwa, wewe usisikilize. Kama naamini kwamba kabisa Yesu ndiye amekuchagua, hujaja kuhubiri mtandaoni ili kwamba ujipatie ma subscribers na upate ma followers wengi, halafu uanze kulipwa. Ukija kwa nia hiyo, mpendwa, watakutusi watu, watakuandikia mambo ya kashifa mpaka wewe utajiona kwamba haufai. Hey, lakini kama wewe ni chuma na nguzo iliyosimikwa na Yesu Kristo, hata watu waseme nini, utacheka, utaacha hivyo hivyo mpendwa. Hey, tuko hapa kuwahubiria watu muishi maisha matakatifu mpendwa, sio injili za maji na upako. Unataka ubarikiwe mpendwa, wewe haujui hata njia unayoifuata kama ni ya kweli. Mnafuata manabii sana, mitume sana, wasomi. Wapendwa, mimi nayaona haya na najua naongea na watu wote. Wewe unanitazama, unanisikiliza, unajua kwa kweli na ninachokisema ni kweli kwamba wewe unaenda kanisani kwenu kwa sababu mchungaji wenu amesoma sana, yani anaonekana anajulikana katika taifa lenu, yani maarufu sana. Labda utaanza kuniambia au labda wewe unaona wivu kwa sababu hajulikani. Pendwa, sitaki kujulikana wanadamu, nataka nijulikane na yeye aliye na mbingu ya kunipeleka. Mpendwa, nitaishi miaka mingapi hapa duniani? Nitaishi miaka mingapi? Mingapi mpendwa? Sasa hata nikijulikana kwako, tanifanya nini mpendwa? Kujulikana kwako nisijulikane kwa Yesu. Watu mnajichanganya bure, mnajisumbua kwa mambo ambayo ni mavi na takataka. Hey, ni mavi mpendwa na takataka. Haya, wewe unahangaikia mwili wako. Wanawake mnashinda saruni, mtana piga siku nzima wamekaa pale, wanasuka wanasuka, wanafanyaje? Ni urembo, aonekani mzuri. Atuhurumie Mungu mpendwa, atuhurumie Mungu aliye hai, Yesu Kristo atuhurumie. Yaani mnahangaikia takataka hizi za ulimwengu. Sasa wengi wenu mmeanza kuamini wanadamu. Yaani unaenda kwa sababu mtu labda mchungaji wako hata ni mfanyakazi serikalini. Anaanza kuambia mimi nimesomea huku na huku, nimetembea nchi zote, nimefanya nini? Mpendwa, yani nikuulize, Yesu alitembelea nchi ngapi? Alitembelea nchi ngapi mpendwa? Mbona hajatuambia mimi nisomea wapi nikafanya hivi? Mpendwa, ndio maana waambia ile tu mnakaa kaa tu mkao. Na ndio maana madini siku hizi yanaongezeka. Na nikwambia kitu kimoja mpendwa, dini hizi mziangalie kwa makini sana, makanisa na dini zilizopo. Wafikiria, Mungu yeye mwenyewe anatuambia njia ya kwenda ya kuja kwangu ni hii moja tu, na mimi ndio nimeitoa. Lakini angalia makanisa tuliyonayo. Ni kwa nini mpendwa? Ni kwa nini makanisa haya yote? Yaani mimi nataka na nashangaa, na kwa sababu tuna watumishi wasomi wengi, watumishi wasomi sana. Kila mmoja akishaona kuna anamzingua, anatoka na anzisha vya kwake. Dini tayari imeanzishwa, kanisa limefunguliwa, kanisa limefunguliwa. Kanisa limefunguliwa. Na kanisa zinazofunguliwa sasa ni za ajabu. Za ajabu mpendwa. Ni za upako na maji, upako na maji, vitambaa, kubarikiwa, kubarikiwa. Mpendwa, injili gani hizo za mapepo? Utoaji. Mwingine anakuambia Mungu atoa kitu cha thamani kubwa sana, yaani atoa dhabihu kubwa sana kwetu, yani kumtoa Yesu Kristo. Kwa hiyo na sisi lazima tutoe zaidi, yani kutoa, hata kutoa kikumi, kikumi, yani sio haitoshi. Watu wengine watakwambia yani haitoshi kutoa kikumi tu, yani takiwa mtoe zaidi. Na unaona theolojia hiyo, theolojia hiyo mpendwa, utatoaje? Utoaji wa mambo gari hizi ni takataka, pesa na mali zote ni takataka mpendwa, ni mavi. Anataka wewe binafsi, wewe kama binadamu jitoe kwake Yesu Kristo.
Acha kuishi maisha ya kufeki mpendwa. Yesu sio mwanadamu. Yaani kama tungejua hili watu, wewe ungeacha kumfuata nabii wako, ungeacha kumwamini huyo mtumishi wenu wa kisomi sana, kajua kwamba kwa Yesu hatuna mambo ya usomi. Usomi huo haupeleki mbinguni. Hey, usomi huo mbinguni huendi. Utaenda kumwambia Mungu, Mungu nienda kusomea theolojia, nina digrii ngapi? Nipata digrii ngapi? Mimi ndio nilikuwa askofu mkuu wa Hapana mpendwa, atasoma maisha yako na matendo yako na imani uliyokuwa nayo vilikuwa vinaendana mpendwa. Hey, ndio maana imani yako bila matendo ni kifo, kifo. Watumishi wengi siku hizi wanachuma mali, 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 na nimewaambia hii ni jehanamu, jehanamu kwa watumishi wengi sana, wengi. Yaani wengi wametumika vizuri sana, lakini wanakuja kuangalia, wanaiga hata wengine wenzao. Sasa wewe ndugu mpendwa, wewe mpendwa na ndugu yangu unanisikiliza katika siku ya leo, Yesu hapatikani ndani ya kanisa lililojengwa na mikono ya binadamu hii. Yesu akae ndani mule. Naenda makanisa mengine, mambo ya ajabu, wanaweka na viti, wana Roho Mtakatifu anayekaa kwenye kiti. Makanisa mengine pendwa, haya mnayaona wapi? Mnasoma wapi? Watu mtu anafanya mambo labda hawezi, hajui, lakini sijui kama hajui kweli, maana mpaka Roho Mtakatifu namkaisha kwenye kiti. Wapendwa, anasema Roho Mtakatifu anaishi ndani yenu, lakini kwambia siri mpendwa, wengi wenu hamna Roho Mtakatifu, mna Roho Mtakavitu na Roho Mtakafujo. Na ndio maana unaona migawanyiko ni mingi, ugomvi katika makanisa ni mengi, vita vya kidini ni vingi, haviishi. Unapomhubiria Muislamu anadhani kama wewe unamwambia yeye awe Mpentekoste, eti haya ni hizo ndio dini mpendwa. Lakini kumpokea Yesu Kristo hakuna dini hapo. Kuwa Mkristo sio Mpentekoste, sio Mwanglikana, sio Mbaptisti, sio Msabato, huo sio Kristo. Ukristo ni kuwa wewe, kumaanisha wewe unamfuata Yesu Kristo. Sasa Yesu haitwi Msabato, Yesu haitwi Mpentekoste, Yesu haitwi Mwanglikana, Yesu haitwi Mlutheran, Yesu haitwi Mroman Catholic, Yesu haitwi Muislamu, Yesu haitwi nani? Pendwa, anaitwa ni Yesu Kristo, mkombozi wa ulimwengu, ndio maana anaitwa Kristo. Mnaona tofauti hiyo? Sasa makanisa haya mpendwa, ndio maana kwamba ni kifo kwa wengi, kifo kwa wengi mpendwa. Wengi wenu mtaikosa mbingu. Watu wanakuja wanaanza hata makanisani, anaanza kuwafundisha principles za kugive, anasisitiza sana, anajionyesha amekuwa katika hali ya kiroho zaidi, anahubiri ya kutoa, lakini kutubu dhambi anaona ni injili ya kukera, inayowakera wengi. Injili inayowakera wengi ni ya kutubu dhambi, lakini ya kutoa, wanaripuka mpendwa, mpaka wanaruka juu, wanaruka juu, wakuonyesha kwamba pale ndo kibali cha kwenda mbinguni. Sio kweli, sio kweli mpendwa. Hizi dini si dini, masinagogi nini zinapa misheni kule misheni, haya mambo yote, mafundisho ya aina mbalimbali yapo mpendwa. Usomi mwingi, watu hawaongozwi na Roho Mtakatifu katika kufundisha neno la Mungu. Wanafundisha mawazo ya kibinadamu yale waliofundishwa na mtu. Na hiki ndio kinaua uenezaji au uenezwaji wa Injili. Kueneza Injili hiki ndio kinazuia sana sana, maana wanadamu wameweka mifumo, mashirika, mpaka uwe mmoja mwanachama wa shirika lile ndio unapewa kibali kwamba sasa tunakuacha, nenda, unakubalika. Na wengi wenu mjichunguze, Yesu hajakuchagua, hajakuruhusu kwamba wewe anza kuhubiri. Lakini wamekuacha wao kwa sababu sasa hivi kuna kahari ka kujuana. Yeye namjua fulani, namjua fulani. Hasa na wengi wenu ndio mnaona, yaani mimi nisipotoboa nikajulikana kwa fulani na siwezi kutoboa kwenye utumishi. Huko sio kutoboa, ni kifo mpendwa, mpendwa.
Maaskofu wanajiona wao ni watakatifu, hawawezi kutembelea makanisa. Hivi nye mna kazi gani? Yaani nyie mmeshakuwa watakatifu tayari, mmeshajifanya mkae kulia kwa Yesu. Kume kwa Yesu mmeshakaa, mpumzike, mmemaliza kazi kwa kuwa wachungaji na maaskofu. Yaani dunia ina ya shida. Yesu Kristo aliye uvua utukufu wa kimbingu akauacha pale. Mimi naposema neno la Mungu nasema kwamba yeye ndo aliyeumba vyote, alikuja, alichapa Injili, tembea usiku na mchana, yuko Galilaya, yuko Yerusalemu, yuko wapi, yuko wapi. Lakini wewe askofu, yani kwenda kanisani mpaka yani paandaliwe, sijui pawe na nini. Wapendwa, wapendwa, Yesu tuhurumie. Usomi mwingi sana mpaka mwingine anadiriki, anaona yani yeye kuja hapo kwenye kakanisa kenu kakijijini huko kule kakijijini, anaona kwamba ni laana. Huyo ndio askofu wenu, na ndio maana naona miaka na miaka inaisha, mnauliza hivi askofu huyu wa kanisa letu anafananaje? Mnauliza, lakini alishaona yani kuja yeye huko anaona ni laana. Yani yeye hamna qualities, hamna vigezo, hamko kwenye standard za yeye kuja huko kwenu. Hao ndio watumishi wenu, ndio watumishi wenu wapendwa. Yesu atuhurumie sana. Watumishi wa kisomi ndio hao. Sasa haya makanisa mpendwa, haya makanisa haya na dini hizi mpendwa, na mafundisho na mahubiri mengine tuyapime. Lakini tuyapimaje mpendwa? Hauna roho wa Mungu, hauna Roho Mtakatifu. Na wengine mnaanza kunena kwa lugha sio kiki kinani cha mtu kwamba ameokoka. Kama hauneni kwa lugha utatupa shida, tutakuwa na hofu na wewe. Maana neno la Mungu linavyotuambia hakuna lolote uwezalo kufanya kama huna roho wa Mungu. Haiwezekani, nakwambia. Na ndio maana unaona hata ukifanya unafanya katika hali ya ubinadamu. Ubinadamu mpendwa, unafanya kama fulani, unataka uwe kama fulani, unataka uwe kama fulani. Hautaki kuwa kama Yesu Kristo. Unataka kuwa kama mchungaji wako, unataka kuwa kama yule msomi wenu, askofu mkuu wa makanisa ya ndio unataka kuwa kama yeye. Wengine mpaka yani mimi natamani nione pako kama fulani. Pendwa, yenyewe mmeshakuwa mende kabisa, mmeshakuwa mende mpendwa. Nataka kuwa kama fulani, baada ya kusema nataka kuwa kama Yesu. Unajua kuna wimbo ulikuwa unasema nataka kuwa kama Yesu. Pendwa, nataka kuwa kama Yesu, nataka kuwa kama Yesu, nataka kuwa kama Yesu, sio nataka kuwa kama askofu wangu. Laana. Na wewe maskofu mjichunguze, usianze kuona viburi viburi, yaani mpaka watu waamini wanataka kuwa kama mimi. Wewe una mbingu ya kumpeleka mtu, una mbingu mpendwa. Haya madini ndugu zangu na wapendwa katika Yesu Kristo, tuangalie, hicho sio kibali cha kwenda mbinguni, hiyo sio njia ya kwenda mbinguni. Neno ambalo nakuletea katika siku ya leo mpendwa, inasema kwamba neno ambalo Mungu amependa tuongee mpendwa, tushirikishe, nikushirikishe, nikuletee katika siku ya leo. Inasema kwamba njia ya uzima ni moja tu. Njia ya uzima, naposema uzima mpendwa, uelewe vizuri, uzima wa kweli uko katika hiyo njia, na njia hiyo ni moja tu katika dunia hii. Sasa sio mchungaji wako huyo, sio askofu wenu. Hao wanaoona kwamba kuja kijijini kwenu huko porini kabisa kule mwishoni mwa nchi, wanaona kama ile ni laana. Hamna viwango na vigezo vyote, hamna, hamko kwenye viwango hivyo, kwa hiyo hawezi kaja na wao mnakaa. Lakini Yesu naye kuhubiria, oh haleluya, oh apewe sifa na tukuzwe Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Oh glory to God, haleluya. Oh apewe sifa na tukuzwe Yesu Kristo. Yeye yupo pale, anasema wanangu, niko pamoja nanyi, haijalishi mko sehemu gani, hamjalishi, haijalishi hamfahamiki kwa wale Wanaojigamba kule mijini, mijini huko. You are known to me. I am here with you. Niko pamoja nanyi hapa. Na nyie ndio nawatambua. I know you. Unajua mpendwa, hakuna kitu kizuri kama kusikia Yesu anakuambia ninakufahamu. Kitu kibaya. Kitu kibaya mpendwa katika dunia hii. Kitu kibaya ni kujulikana kwa mchungaji wako na askofu wako, lakini kwa Yesu haujulikani. Ndio hivyo. Na wewe mchungaji uliye chini ya askofu, ni bora ujulikane kwa Yesu Kristo, na ni bora umtii na uheshimu Yesu, umheshimu, umsikilize Yesu Kristo zaidi kuliko mchungaji wako. Mwache kujidanganya kwamba kila uongozi umetoka mbinguni. Hapana, uongozi unaotenda mema mema, mpendwa, mjue kusoma neno la Mungu vizuri na mhubiri yaliyo sahihi. Tusianze kuona shetani anatuambia wote tuwe mamalaya, tuwe mashoga, magays na malesbians, halafu tuseme ni kwa kuwa ni rais wa nchi hakuna jinsi. Anasema nani? Hapana. Kama ingekuwa hivyo mpendwa, nikwambia siri, wale mitume wa zamani wasingebugudhiwa hata siku moja, wasingepigwa mawe wakina Stefano, wakina Petro, wakina Yohana Mbatizaji, wasingekatwa vichwa. Wale hawalikuwa hawasemi kama walikuwa hawaendani na maneno ya binadamu. Ndio maana nakwambia mpendwa, tunapofundisha na mwanadamu tunafundisha mawazo ya mwanadamu, tunahubiri mawazo ya mwanadamu. Hey, ndio ilivyo mpendwa. Oh, rabosanda barabasha roko satataboshi karabasha rako satetebo rabashandi borabasha. Ko mpendwa, nakwambia kweli, ukifundishwa na mwanadamu utafundisha mawazo ya mwanadamu. Usomi, nakwambia research, utafiti unaonyesha kwamba kabla ya Yesu Kristo watu walikuwa wanatoa sadaka hata kabla ya miaka 500 kabla ya kuja kwa Yesu Kristo, au kabla hata ya Ibrahim walikuwa wanatoa kikumi kwa Melkizedeki walikuwa wanatoa vikumi. Yaani wanakuonyesha mawazo ya binadamu. Sasa unauliza, je, sasa kikumi na sadaka ni njia kwenda mbinguni mtumishi? Hapana, njia ni moja tu, njia ni moja, na kama hauna njia hiyo pendwa, usiende. Unajua watu kuna kauli wanasema sijui barabara zote, sijui njia zote zinafika Roma. Sawa, ni Roma, labda unaenda Italia, utafika kweli? Chukua ndege kupeleke ifike, upite wapi wapi, utafika Roma, lakini sio kwa Mungu, sio mbinguni. Njia ni moja hii, wanasema njia hiyo ni nyembamba nyembamba, na wanaoipitia ni wachache. Hey, pendwa, ni wachache. Na hao watumishi unaoona na majigambo yao, vitambi, usomi mwingi, pendwa, na hao hiyo njia huenda hawaifuati. Maana hii njia mpendwa, ingekuwa unaifuata vizuri, wale yatima na wajane na maskini walio katika kanisa lenu wasingekuwa wanakuja wanalia. Wengine wanaomba Mungu mpaka wanalia, wanadhani kwamba ni Roho Mtakatifu, lakini ni maumivu ya maisha. Maisha yamewaumiza sana, lakini wewe unasimama pale umenenepa jasho kila muda, unafuta tu. Unafuta tu. Yaani ukisema Bwana Yesu asifiwe, jasho inatoka. Wapendwa, Mungu ni mwema, jasho inatoka. Wapendwa, leo tunasoma katika Injili ya Yohana Mtakatifu, jasho inatoka. Mwingine hata kilia machozi, akigaagaa chini, akijigaragaza chini, akifanyaje mpendwa, hata jasho haitoki. Akimbia kilometers na kilometers, hata jasho halionekani. Umaskini umemtesa kwenye maisha. Na wewe ndio unakusanya vikumi, unatuambia wewe unamjua Mungu, unamjua Yesu Kristo. Yupi mpendwa? Yupi? Yupi mpendwa? Hata sehemu anapolala ndugu yule hapatamaniki kama sehemu anapolala mbwa. Lakini Bwana anakuja anasema kwa Mungu, oh rabasanelele rabasa. Lakini wewe unawaambia leteni sadaka, leteni sadaka. Pendwa, Pendwa, kuweni na huruma, tumikieni Mungu, tumikieni Yesu aliye hai kama aliwaita na kuwachagua. Unajua watu kipindi kile kwenye Agano la Kale walikuwa wanatoa hivi vikumi na sadaka na nini, kwa sababu vile vilikuwa vinahusika katika kuendeleza kazi ya Mungu na kuwasaidia wale watumishi kwamba wasije wakakosa chakula mpendwa. Na maana alikuwa anakuambia chakula kiwemo katika ghala la hekalu la Bwana mpendwa, na pia kuwasaidia masikini, yatima na wajane. Lakini siku hizi askofu anakuambia mimi Mungu amenionyesha, hao wanaofungua makanisa amenionyesha lazima ninunue ndege ya binafsi, private jets, na mtoe sana. Msipotoa wapendwa, mnamwibia Mungu. Wanaenda kwenye ile nani Malaki ile ndio wanakuletea wapendwa, hawajali hata mateso mnayoyapitia. Wao wanaamini kwamba nyie mtakuja kubarikiwa mkifika mbinguni kwa sababu ya utoaji wenu. Unaona injili potofu, yani kwamba wao wanakwambia wewe toa tu, toa tu, hata kwa hali gani toa tu. Ndio wanakwambia kwamba hii ni hazina yako unaweka mbinguni, utakuja kupokea taji mbinguni. Lakini wao hawataki watoe kwako. Na kipindi neno la Mungu linatuambia kwamba utoaji wa kweli ni kuwatunza au kuwasaidia hawa wajane, yatima hawa pendwa, na pia wasiojiweza tuwasaidie maskini. Mbona haufanyi hivyo mtumishi? Unakuna hesabu tu mabili. Oh, akaunti yangu imejaa kweli, imeshafikia milioni 50, akaunti yangu inasoma vizuri. Na ndio maana wengi watakuja kukwambia wewe kama hauna pesa injili yako haitakubalika. Uongo, pepo, pepo hilo, pepo katika jina la Yesu Kristo. Maana hata Yesu mwenyewe injili yake haikubalika. Walikuwa wanampinga wangapi? Wangapi? Sasa wewe ulisoma kwa kitabu gani? Kitabu gani? Kwenye injili gani? Biblia ipi? Labda ile Wachina wanaandika, ile Wachina ambao wamebadilisha ndio umesoma huko, lakini injili original Bible nowhere, hakuna sehemu neno la Mungu linaniambia hivyo kwamba nitafute pesa. Na watumishi wengi wanaambia oh, tafuteni pesa, tafuteni pesa kwanza, msio wazembe sijui na nini. Pendwa, hafu mlete vikumi. Hapana mpendwa, hapana, hiyo sio kweli. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, kwamba na utakatifu wake, muishi maisha matakatifu mpendwa, his righteousness, utakatifu mpendwa. Seek thee first the kingdom of God and his righteousness, na utakatifu wake na utukufu wake mpendwa. Hey, anasema kwanza, hajasema kwanza nenda mkatafute kazi ndio mtaonyesha mmebarikiwa. Mpendwa, hapana. Ndio maana naambia dini hizi mpendwa, na mafundisho yaliyopo, tuwe makini, tuombe, tujazwe Roho Mtakatifu ili kwamba haya mambo ya mafundisho ya aina hii yasitupeleke mbali na Yesu Kristo. Labda wewe ulipompokea Yesu Kristo ulijua ndio njia ya kweli na uzima wa milele, lakini siku hizi hapana, hapana, hapana. Sasa unachukuliwa na wimbi na upepo unaovuma kutoka sehemu zote. Manabii wote wameshaenda, wale manabii wengine wanatoa pesa pesa, ndio mnaona kwamba wao kwa kuwa wanatoa pesa, yani mtu unaona mtu amekuja kwako anakuambia mimi nilikuwa mzinzi, sasa nataka msaada kwako. Sasa unaweza kuwa ni mtumishi. Sasa msaada wa kwanza ni upi? Kama wewe unajua msaada wa kwanza utakaompa huyo mtu ni nini? Ni msaada gani? Pendwa, lazima msaada wa kwanza uwe sala ya toba, sala ya toba. Maana mtu hao ni manabii wa fake, hao ni Freemason, wanawagawia pesa za Freemason. Hasa mtu yuko kwenye umalaya. Mtu anakuambia bwana ni wa kidunia, anakuja kanisani kwako, yeye anakuja tuna shida zake, wewe tunampa pesa, tunampa pesa. Wapendwa, hao sio watumishi wa Mungu, hao sio watumishi wa Mungu. Maana hiyo uliona wapi kwa Yesu? Huyo nabii wenu, huyo nabii wenu ana pesa kuliko Yesu, ana pesa kuliko Yesu. Aliyemwambia sijui, alimwambia Petro aenda kavue samaki, atakayemvua atoe pesa mule mwenye samaki. Yesu alikuwa na njia nyingi za kupata pesa mpendwa. Mbona akwenda na wagawia watu Unajua alivyokuwa na ninyi sasa mlivyo ni kama wale wana wa Israeli pale kile kipindi cha Yesu alipowalisha samaki, naambiwa aliwalisha watu 4,000 pale. Walianza kumiminika, wanamtafuta kwa nguvu, wanamkimbilia, na yeye akajua, kumbe hawa watu hawataki hata wokovu, wanatafuta pesa. Na ninyi ndio mlivyo wapendwa. Kwa hiyo akija hata mtu ni mtumishi wa shetani, hata awe ni jini mwenye kwato za ng'ombe, amevaa kiatu haujui, maana majini anavaa sura ya mtu. Nabii wenu anaweza kuwa hata yuko kizimu, yuko amekaa kwa ametulia, lakini jini ndio linaangalia pesa. Ndio maana hasemi jina la Yesu Kristo. Hata akisema unasikia ni kejeli tu, dharau dharau. Huyo Yesu, huyo Yesu, wewe Yesu ni jina kuu lipitalo majina yote. Mpendwa, jina la Yesu Kristo. Sasa Yesu akaona wanafuata nini? Ni vitu tu. Na nyie ndio mlivyo wapendwa, hamtaki wokovu, mnataka mali, mwe matajiri. Oh, kizazi cha nyoka hiki, kizazi cha nyoka ni ninyi, ninyi wapendwa, natafuta mali, mali. Pendwa, kama unakula, unalala, unaamka, una uzima, afya katika Yesu Kristo, hakuna kitu zaidi. Na ukiwa na Yesu Kristo, yani hauhitaji vitu vingine mpendwa. Ukiwa na Yesu Kristo anatosha. Wengi mnasema wewe Yesu Kristo anatoshaje? Ndio imani hizo wanafundisha wana theolojia. Yesu anatoshaje? Kwa hiyo mali hizo ndio unalokiwa nazo ndio hafu Yesu anakuja kutosha. Hapana. Na ndio maana unaona yule jamaa tajiri, Yesu alimchunguza akafahamu, huyu akija kunitumikia na mali zake hata amini. Hata kuja kunifuata takuwa sio ngumu, takuwa sio rahisi sana, takuwa ni ngumu, maana jua ana vyote. Na ndio ilivyo, na ndio ilivyo kwa wengi wenu pendwa. Sasa neno la Mungu kama nilivyokuambia, nasema njia ya kweli, njia ya uzima, njia ya uzima ni moja tu. Njia ya kweli ya uzima ni moja tu mpendwa. Njia nyingine zote ni za upotoshaji, madini na madhehebu na nini na makanisa haya yote pendwa, ni kifo, ni kifo. Sasa tusome neno la Mungu katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 14. Tutasoma mstari, tuanze mstari ule wa 5. Anasema Tomaso, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Tomaso hapa au Thomas, nasema Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Unaona? Sasa ukisoma mwanzoni utaona Yesu alikuwa anawaambia kwamba, atawaambia kwamba nyumbani mwa baba yangu anaenda. Alikuwa anawaambia sasa nataka niende kwa baba yangu. Akamwambia nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Hapa neno la Mungu linasema. Akasema kwamba kama sivyo ningewaambia kwamba naenda kuandalia mahali ili kwamba nilipo nanyi mje muwepo, kwamba narudi nitakuja kuwachukua. Naenda. Anasema naenda. Anasema nami niendako mwajua. Anaambia sasa Thomas akachanganyikiwa, akasema sasa vipi hapa wewe unasemaje? Na wewe ndio nakuhubiria katika nchi siku ya leo. Nakuhubiria injili ya kwenda mbinguni. Nasema sasa mbinguni hapo ni wapi? Tunaendaendaje? Kwa sababu wewe wamekuaminisha kwamba mbinguni ni hapa duniani. Yaani, kwa hiyo jichumie mali, mbingu itakuwa hapa hapa, itakuta hapa hapa mbingu mpya, itakuta na mali zako, utaendelea kuwa tajiri. Ndio nadhani hivyo mpendwa. Hapana, huo ni uongo. Uongo wa shetani. Shetani. Sasa Thomas alivyosikia vile, akasema sasa huyu mbona vipi sasa na yeye? Yaani yeye anasema kwamba nyumbani mwa baba yake kuna makao mengi, kama asingekuwepo, kama asingekuwa hivyo angetuambia basi anaenda kutuandalia makao. Oh, ili kwamba alipo na sasa anasema naenda na sisi tunajua njia. Sasa njia hiyo ni ipi? Na wewe mpokea Yesu Kristo. Pokea Yesu Kristo. Bado hujajua kama hiyo ndio njia ya kweli. Ndio maana unakimbia kwa manabii. Ndio maana unakimbia kwa mitume. Ndio maana unakimbilia kila sehemu. Kila pepo unaovuma unakupeleka. Wewe, maji ya upako, vitambaa vya upako, yani injili zote za kila aina, injili za wasomi, Wasome mpendwa, haya yote kwako, yani yanakuwa yanachukua chukua tu. Maana ukimtazama hapa na Tomaso utaona kama na yeye alikuwa kwenye hali kama ile, yani yuko na Yesu. Yesu anawaambia naenda na nyinyi niendako mnakajua. Amewahubiria wengi mambo mengi sana, lakini bado na wewe mpokea Yesu Kristo. Kaambia kwamba mpokee Yesu Kristo, haupokei kanisa, hampokei mchungaji wako mpendwa, hampokei askofu wenu, hampokei papa wenu, hampokei mwanadamu yoyote yeyote, hata mimi haunipokei mimi, hauna imani ndani yangu. Unakuwa na imani katika Yesu Kristo kupitia maneno haya, unajua kwamba kweli huyu najua anahubiria kweli. Unaamini maneno ninayohubiri mpendwa, sio uweke imani ndani yangu. Hapana, unamwamini yeye. Sijui kama unaelewa nasema nini. Maana ukishaweka imani ndani yangu haujaamini maneno haya nahubiri. Mpendwa, unaamini maneno haya kwamba ni maneno ya Mungu na kuhubiria neno injili ya kweli ya kweli, halafu unaiamini ile injili. Ukiamini injili hii unamwamini Yesu Kristo, na unajua kwamba nami namtumikia Yesu aliye hai, sijachaguliwa na mwanadamu mpendwa. Kibali nilicho nacho kukuhubiria wewe hakijatoka kwa mwanadamu yeyote. Hapana, hapana, hapana mpendwa. Na ndio maana sikitaki hicho kibali cha mwanadamu. Nataka kibali chako Yesu Kristo uliye hai siku zote na wakati wote. Haleluya! Oh, jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe milele. Mpendwa, sasa na wewe bado ni mmoja kati ya wale unasema, sasa wewe unasema semaje? Haujui njia ni ipi. Ndio maana kwa akisema huyu anatenda miujiza sana unakimbia unakimbia mpendwa, kimbia. Oh, juzi ulikuwa Mpentekoste, jana ulikuwa Sabato, toka Msabato kaingia Uislamu, Uislamu kaingia Ukatoliki. Yani mpendwa, wewe umekuwa ni gugu gugu mpendwa, anapeperushwa na upepo. Ndio Wakristo wengi wa siku za leo, wa siku za leo ni ninyi mpendwa. Sasa hapa Tomaso anamwambia wewe vipi hapo, nasemaje wewe? Anasema Tomaso hapa, yani Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tunajuaje njia? Unaona, na wengi ndio ninyi mlivyo, hamjui kama nyewe ni waenda mbinguni, waenda mbinguni mpendwa, sio wakaji wa duniani. Wanasema hivi vyote vitatoweka, ndio mbingu mpya itakuja ionekane mpendwa, na nchi mpya. Sio hii takataka tunayoiona mpendwa. Ndio maana fikiria neno la Mungu linatuambia atakaporudi Bwana wetu Yesu Kristo, anasema wafu hatutawatangulia, watafufuliwa kwanza wakiwa na mwili mpya, sio lile la zamani waliokufa nalo. Hapana, wala Kiingereza tunasema glorified body, glorified body. Hawa wamebadilishwa, wamekuja na mwili mpya, na sisi tulio hai tutabadilishwa, hatutapokea mwili mpya, sio hili takataka, maana hili ni vumbi libaki hapa. Ndio tu wale walio katika Yesu Kristo, sio kila mwanadamu. Usikilize vizuri mpendwa, sio nasema oh, Yesu anakuja naenda. Hapana, unabakia kama hauna Yesu. Tutabadilishwa ili kwamba tumuraki mawinguni mpendwa. Sasa njia hii ya kweli, je, yani wewe unasema hapa hata unakoenda tupajui, tutajuaje njia? Unaona hivi tatizo la Wakristo wengi, tatizo la Wakristo wengi, hata unapokwenda Yesu hatupajui. Sasa njia tutajuaje? Na ndio maana watu wanasema oh, kila njia, kila njia. Hapana, njia ile ni nyembamba pendwa, kuna mapito mle. Ndio maana kuna gharama ya kumfuata Yesu Kristo, sio vile vicheko unavyoviona watu wanacheza makanisani, mara wavue nguo, mara waruke, wafanyeje, yani uigizaji, performance ndani ya makanisa. Angalia makanisa ya manabii, wanakuja waigizaji wangapi? Yaani watu wa kidunia wanaleta vitu vya kidunia, na nyinyi mnasema ni kanisa. Ni kanisa wapendwa, kanisa takatifu la Mungu, waigizaji wa kidunia, vitu yani undugu wapendwa, tuseme nini? Tuseme, tutumie lugha gani? Maana tumia naongozwa na Roho wa Mungu kuletea ujumbe huu, lakini bado unaona hautaki kuelewa mpendwa. Unaona hapa nje tunawashambulia mitume zenu na manabii, hawana mbingu kwa mnakufa wote, mnakufa wote, mnaenda jehanamu katika jina la Yesu Kristo. Kama hampokee Yesu Kristo, ndio njia ya kweli hapa.
Hasa hapa alimjibuje Yesu Kristo? Yani mnazidi, yani hao manabii kama wanawapeleka mbinguni. Nasikia huzuni nyingi sana. Oh Yesu, naomba wasamehe wanadamu hawa, waonyeshe njia ya kweli Yesu Kristo, waujue ukweli na ukweli waweke kuwa huru, wafungue macho ya kiroho wanadamu hawa, ni kwamba Yesu Kristo waone hii kweli ipate kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Na bomoa nguvu za giza katika maisha yao, maana nyewe mna upofu wa nguvu za giza, na utoa katika macho yao, ili kwamba waone nuru na waone mwanga wako Yesu Kristo, na waone kweli na njia ya kweli. Hasa hapa akamwambiaje Yesu? Yesu akamwambia hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Alisemaje? Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Akasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama unaamini manabii zenu ni watumishi wa Mungu anawapeleka mbinguni, haiwezekani kama hamtangazi Yesu Kristo. Kama hawakwambii utubu dhambi zako mpendwa, anasema mimi, na hii ndio njia pekee Mungu ametoa, hakuna njia nyingine. Akasema kama mungalinijua mimi, mungalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena, mmemwona. Sasa wengi wenu hamjui Yesu Kristo, mnamfahamu nabii yenu. Na ndio maana unaona watu wanafanya mambo ya ajabu kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu mpendwa, mumelaniwa, mumelaniwa mpendwa, umelaniwa, umelaniwa wewe. Haijalishi nabii wako anakupa pesa kiasi gani, umelaniwa, umelaniwa, umelaniwa mpendwa, na mnapokea mapepo na majini hapo. Hey, huyo ni shetani. Shetani amekuja katika njia ya nuru, lakini bado ni giza kwa wanaoona kwa macho ya roho. Walio na Roho Mtakatifu wanajua hiyo ni giza, sio nuru, sio nuru. Hata toa pesa kiasi gani mpendwa, pesa hivi vitu havinitishi. Na wewe kama unataka kuokoka, wewe kama unataka kumjua Yesu Kristo, kama unataka usipoteze maisha yako mpendwa, uwe na uzima wa milele. Oh, uifuate hiyo njia ya uzima wa milele ambayo ni moja na ni Yesu Kristo. Yesu Kristo sio dini lako, sio dini mpendwa, sio dini, sio kanisa, sio kanisa. Maana wengi wenu hamjui. Nafikiri kwa kuwa mimi ni Mpentekoste, kwa kuwa mimi ni Msabato, tunaitunza Sabato. Kwa kuwa sisi ni Wabaptist, wa Lutheran, sijui Anglican nini, wa Roman, dini yetu ndio tunaenda mbinguni. Hapana, kama hauna Yesu Kristo, Yesu Kristo mpendwa, wewe unajua hauendi mbinguni. Sasa mpendwa, unajua kweli sasa. Hey, maana hapa amesema kwamba kama mungalijua, mungalinijua mimi, anasema mungalimjua na Baba. Yaani kumbe kumjua Yesu Kristo tayari unamjua na Mungu mpendwa. Sasa wengi wenu mnafahamu manabii zenu na mitume zenu. Yesu hamumjui, Yesu Kristo hamumjui, Yesu Kristo hahubiriwi kwenye makanisani. Yaani wanakuwa wanamshusha, wanamsema yani wanavyotaka hao manabii zenu. Wapendwa, mnaona kama ni kawaida. Wanaambia wengine kipindi cha Yesu kilishaisha. Uraniwe katika jina la Yesu Kristo. Mashetani umejaa na mapepo mabaya sana. Nakwambia hauna mamlaka yote, hauna mamlaka yote. Wewe unasema hivyo katika jina la Yesu Kristo. Uraniwe, na usipompokea Yesu Kristo usirudie kuona mwanga wa jua katika jina la Yesu Kristo. Usirudie kuongea maneno yote, ulimi wako usiongee kunena neno lolote mpaka utakapokiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa mabwana. Na kurani wewe. Sasa nyewe wapendwa, mimi nakuletea ujumbe huu kwamba ujue kwamba dini lako mpendwa, makanisa tulionayo ni mengi katika dunia hii. Makanisa sio njia, makanisa sio njia mpendwa. Hey, na hasa makanisa ya leo, makanisa mengi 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 mpendwa, sio njia, sio njia, sio njia mpendwa. Nakwambia hii leo, Ni kwamba na wewe ujue hapo ulipo, wacha kuwa wa dini, wacha kuwa mtu unaona wasomi, watumishi wenu ni wasomi sana, anakuja pana anahubiria ki professional, yani alivyofundishwa, anaenda mstari kwa mstari, anakupa point kwa point, point kwa point. Hapana, point kwa point. Acha maisha yako machafu. Tubu dhambi, Yesu anakuja leo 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 leo. Mpendwa, wewe unajua utakufa lini? Unajua utakufa lini mpendwa? Nakuuliza, unajua siku yako ya mwisho ni lini? Unajua hawa wasomi wenu, watumishi wenu wasomi, wanajua utakufa lini? Nabii wako waongo huyo anajua wewe utakufa lini. Hata ukifa kuna anayeweza kurudisha maisha yako? Hapana, hapana. Ndio maana nakwambia Yesu anakuja, anakuja muda sio mrefu. Inaweza ikawa ni leo leo hii kwako wewe unanisikiliza sasa. Acha kukomaza moyo wako mpendwa, ifuate njia hii ya kweli, mjua Yesu Kristo zaidi ya watumishi wote waliko katika dunia hii. Nyewe mnafahamu sana watumishi wenu kuliko Yesu Kristo. Hey, kwa nabii fulani, kwa nabii fulani, sio kwa Yesu, sio kwa Yesu, sio kwa Yesu. Mnajua mnabii zenu, lakini Yesu hamtaki kumfahamu, na ndio kifo chenu wapendwa. Anasema yeye ndio njia, kweli na uzima. Najua hii kweli ukishaijua inakuweka huru. Hii hali ya kukimbia kwa mitume na manabii kuhusu kwa nani kwa haipo ukimjua Yesu Kristo. Lakini ninyi wengi, walio wengi wenu hamumjui Yesu Kristo. Kama hivi hivi Tomaso alikuwa na Yesu kwa muda mrefu. Alikuwa na Yesu Kristo, alikuwa na Yesu Kristo, alikuwa na Yesu Kristo kwa muda mrefu, kwa muda mrefu mpendwa. Sasa hapa bado nashangaa shangaa, anasema hatujui hata unakoenda. Mpendwa, unajua anakoenda nabii wenu? Unajua anakoenda nabii wenu? Yaani ni wa hasara sana mpendwa, inapokuja kwenye ufalme wa Mungu. Sasa mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninakuamuru leo mpokee Yesu Kristo. Mjue Yesu Kristo zaidi ya wahubiri wote unaojua. Unajua jamaa alikuwa maarufu, alikuwa ni mzungu, mtu maarufu mkubwa sana. Hapana, hapana. Yesu sio wa kabila lako, Yesu sio wa dini lako mpendwa. Anasema ni mkombozi wa ulimwengu, kombozi wa ulimwengu mzima. Alikufa kwa ajili ya sote, sio kwa Waisraeli tu, alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Na ndio maana wanaomwamini Yesu Kristo wanabadilika kuwa wana wa Mungu, wana wa Mungu. Lakini nyewe mmekuwa wana wa manabii zenu, manabii zenu mpendwa, sio wana wa Mungu. Subirini, moto unawangoja. Moto mkali sana ulioandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake walioasi Mungu. Na kila mtenda dhambi ni anakuwa ni muasi kwa Mungu. Ndio mpendwa. Sasa ndugu, niamini kama wewe kuanzia leo umesikia neno hili na limekubadilisha mpendwa, umepokea ukweli ulio ukweli, ukweli usiopingika, ukweli usiobadilishwa na mtu yeyote mpendwa, kwamba Yesu Kristo pekee, haijalishi wewe dini yako ni lipi, kuwa na Yesu Kristo. Naomba katika jina la Yesu Kristo, sio jina lingine, sio jina lingine, mtume mwingine awe mtume gani, mtume Paulo, mtume nani, usifuate ya mtume mwingine, fuata Yesu Kristo. Maana mpendwa, Paulo hana mbingu, Paulo hana mbingu. Kwa hiyo mtume mwingine yeyote awaye na mfahamu katika dunia hii hana mbingu, yani Yesu Kristo. Hawa manabii hawa awaye nabii gani, nabii Elisha, sijui nabii, hana mbingu, hana mbingu. Aliye na mbingu ni Yesu Kristo. Hawa manabii zenu hawa mnawaona hao, acheni kuwafuata, fuateni Yesu Kristo, mjue Yesu Kristo. Oh, acheni kuishi maisha machafu, ishini maisha matakatifu. Oh, ishi katika nuru ya ulimwengu huu ambaye ni Yesu Kristo mpendwa. Sasa ninakushukuru sana ndugu kwa kuwa umekubali kubadilika na kubadilisha maisha yako. Mfuate Yesu Kristo, mfuate yeye na mtafute yeye kwa hali zote, sio kimbia kwa manabii. Kumtafuta Yesu kwa hali zote ni kuomba wewe mwenyewe na kusoma neno lake wewe mwenyewe, na aomba Roho wa Mungu akufundishe neno hili. Utafanya makubwa sana ndugu, makubwa sana, na ulimwengu wote utakuja kutambua wewe. Sasa ndugu, asante sana kwa kuwa wewe umekubali kuwa wa Yesu Kristo. Oh, umemkubali kuwa Yesu ndio njia, Kweli na uzima wa milele, kwamba hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine, hakuna njia nyingine ya uzima wa milele isipokuwa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyetufia msalabani. Mpendwa, wabarikiwe kwa kupokea maneno haya, na niamini kwamba tutaendelea kuwa pamoja na tutaendelea kuwapa watu wengine, na wewe hubiri katika kuwapa wengine, jamaa na ndugu na marafiki, mpendwa, ili kwamba na wewe upokee taji ya uzima, kwa kuwa umepanda, umepanda mpendwa, umewekeza katika ufalme wa Mungu. Barikiwe mpendwa, sasa na hata milele, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.